Tuangalie sheria ya 12. Katika sheria ya 12 tunaambiwa nomino ambayo haina mianzo maalumu hupachikwa chi mwanzoni ili kuunda ukubwa umoja. Tuangalie mifano. Nomino kuna ukubwa na kuna udogo. Yale ambayo haina mianzo maalumu, yale yote tumeanzia sheria ya kwanza hadi sheria ya 11. Sasa kuna zile nomino ambazo tayari hazina mianzo maalumu. Nomino hizo zinapachikwa tu chi mwanzoni ili kuunda ukubwa umoja. Kwa mfano, tunaweza chukua neno gari, tunapachika tu chi mwanzoni, ukubwa umoja itakuwa chigari, udogo itakuwa kichi gari. Tunaweza tumia neno bahasha, unaona haina mianzo maalumu. Ukubwa umoja itakuwa chi bahasha. Hapa itakuwa kichi bahasha. Na nomino zingine zile ambazo zina mianzo maalumu tutapachika chi mwanzoni kuunda ukubwa. Majina haya nafikiri itakuwa rahisi kwako kuweza kuandika katika ukubwa na udogo, umoja na wingi mtawalia. Asante na kwaheri.